Amen.
Kuna wakati unaweza ukamkaribia Mungu kiupekee na kuna wakati unaweza kukaribia Mungu kwa kikundi.
Mm. Mm.
Na ni lazima tukusanyike, ni lazima tuwe na hizo tabia za kukusanyika.
Mm.
Usivione kuwa ni ujinga kukusanyika, sione kuwa ya kwamba ni vitu vyenye havifai, lakini vinafaa sana, kwa sababu kuni moya haiwezi ikapiga maragi.
Mm. Amen.
Ukiomba we peke utabarikiwa sana na utafunuliwa sana, lakini pia ukikuwa ndani ya kikundi, moto wako utaambukia ule moto wa utaambukia huyu moto wa pastor pia utaniambukia. Maria Magdalena na Maria Elizabeth walipokutanana wakapana maambrasema, vitoto vikacheza ndani ya tumbo. Kwa nini vitoto havikucheza ndani ya tumbo wakati walikuwa hawajakutanana?
Mhm.
Kisha pale pale Maria Elizabeth akaanza tabiri, akaanza tabiri.
Amen.
Kumbe kuna wakati Mungu anaweza sema na wewe na wakati Mungu anaweza sema na wewe ndani ya mkutano wa watu wengi.
Amen.
Haleluya!
Mm.
Nawapenda sana tena nawafurahia watu wa Mungu, na Mungu awabariki kwa ujio wenu. Hata kama ibada haijaisha, mwanze kugonga mbingu saa hii.
Amen.
Basi teme yetu ya leo tutaongea inasema, usisumbukie mambo ya ulimwengu.
Amen.
Usisumbukie mambo ya ulimwengu.
Amen.
Ulimwengu unapita na mambo yake yote, lakini kuna mtu mmoja mwenye apiti, kuna umoja mwenye atapitaka. Usisumbukie ulimwengu, usisumbukie kitu chochote. Bila kukawia, tutasoma ndani ya kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wa 6 hadi 11. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi 11. Lakini leo kuna zingine maverse ziliongezeka mwa hii chapitre, tutazielewa after.
Mm.
Inasema hivi, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali Uyakimbie hayo. Mtu wa Mungu ni wewe Mkristo. Mtu wa Mungu ni intercessor, ni evangeliste, ni mtumishi. Anakuambia uyakimbie hayo. Ukiona unakula utosheke. Usijiulize kesho vitakuwa hayo. Usijiulize mwaka kesho vitakuwaka hayo. Usijiulize après 5 vitakuwaka hayo. Maana watu wengi wanatengana na Mungu kwa sababu ya kufanya projet za masenka, 20, 10, 30, 50. Uko unafanya projet ya kesho, haujajua kama utapafika. Unafanya projet ya senka, hata kesho gisi tuko hapa hakuna mwanajua kama ataamuka. Ni wangapi walilala leo na hawakuamuka? Wangapi tulilala nao na hawakuamuka? Kulala na kuamuka haiko kawaida, aseme juu nililala nitalamuka. Ni wengi wanalalaka na hawatalamuka. Na wengine wanaendaka tu mudusha, nasikia mtu alitereza tu mudusha anaanguka anakufa. Ndio maana Paulo anatuambia utaua pamoja na kurizika ni jambo ya maana sana. Ukipata chakula na mavazi utosheke, roho yako isikuwe yulu sana kwa sababu ya vitu vya ulimwengu. Maana hapa tena ndani ya chapitre anasema kwa sababu hatukuja na kitu na hatutarudia tena huko na kitu. Hakuna mwalikiaka na sahani duniani, hakuna mwalikiaka na chungu, hakuna mwalizaliwaka na pantalo, hakuna mwalizaliwaka na pesa, hakuna mwalizaliwaka na nyumba. Siku litoka nyumba mamako ulikuwa buchi tu ndi. Sasa Adamu na Eva sasa walikuwa ndani ya shamba la Edeni, walikia kujua kama wiko buchi wakishafanya dhambi. Balikuwa tu buchi. Hakuna mwenye alikuyaka na kitu na hakuna mwenye ataendaka na kitu. Na ndio maana na wewe kukuwa ndani ya dunia usijione kuwa uko kitu, uko tu bure mbele ya Mungu. Maana msekonde Mungu akitoa pumzi yako hautaexiste tena ndani ya dunia. Nani mwenye kuna garantia maisha yake? Nani mwenye anajua siku zenye atakufiaka hivi? Nani mwenye anajua miaka yenye ataishi ndani ya dunia? Ndio Paulo anatuambia utaua pamoja na kurizika ni jambo la maana sana. Kama uko Mkristo mwenyewe utoshekake, utatoka mvya Mungu. Kutoka mvya Mungu ni kwepesi. Kama uko Mkristo mwenyewe utoshekake, hauwezi kumpendeza Mungu. Na ukikuwa Mkristo bila kujipatia discipline, iko ngumu sana kusema uendelee mbele.
Amen.
Ukikuwa mwombaji unapaswa kuwa discipline. Ukikuwa mwimbaji ambaye hauna discipline, kuendelea yako mbele inaweza kukua ngumu. Kuwa na discipline ndani ya kila kitu, kwa kuongea, kwa kuishi na watu. Kuwa na discipline hata kwa kukula, hata ukikula ulafi pia ni dhambi. Hauwezi kuwa Mkristo wala kumpendeza Mungu usipokuwa na discipline. Tukitembea kama wa discipline tu, wale watu ndio wako na tamaa, hatuwezi kumpendeza Mungu. Tukikuwa na discipline tutampendeza Mungu. Hapa Paulo anatuambia, lakini bali wewe mtu wa Mungu yakimbia hayo. Mtu wa Mungu ni wewe na mimi ambaye tunaketi hapa saa hii. Mtu wa Mungu ni yule ambaye ameokoka, amempokea Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yake. Amekubali Bwana awe kiongozi, awe dereva maisha yake. Lakini watu wasiokuwa Mungu wanatembea kama imbwa yenye haina wa kuichunga. Anaweza iko razi kufanya kila kitu chenye anajitakia. Eti anakuambia lakini wewe mtu wa Mungu yakimbie hayo. Tukiangalia ndani ya kitabu ya Biblia, ndani ya kitabu ya Biblia, katika huduma ya Elisha na Eliya, jinsi Mungu alikuwa anahudumia watu wake. Elisha alikuwa anapita kunyumba ya mwanamke Mshunami. Alikuwa anapita, ilikuwa ni njia yake kawaida, anazoea kupita pale. Ule Mshunami akamtizama akasema, hapana, huyu mtu Wakaijenga. Tunaona Eliya wakati alikuwa ameona kwamba vitu vya ulimwengu vimemchosha, alifika nafasi anaambia Mungu, mpole unibebe basi. Kiwombowombo kinakuletea chakula, kula ukunywe, maana safari ingali ndefu.
Ndio.
Ile chakula yenyewe alikulaka alimaliza leo 40 jours. Haya yote tuko tunaongea ni kwa sababu tutiane moyo, tukuwe na imani, tukuwe na matumaini ndani ya Kristo. Ukijua kwamba mimi nimeokoka, sina haki ya kubabaika, sina haki ya kufanya, sina haja ya kubabaika, sina haja ya kutia roho yangu ikuwe na pupa kwa sababu ya vitu vya ulimwengu. Mungu kama unamwamini kwa kweli na kwa haki, ni lazima atakushughulikia, ni lazima atakutetea, ni lazima anajua kwamba Balaki iko na Magufuli, ule ni kijana, ni lazima akuwe na parceli.
Amen.
Ule mtoto ni lazima akuwe na urithi kutoka kwa baba yake. Sasa wewe baba, inakubidi utembee na busara. Ukisema acha nipiganishe kwanza, nitafute kwanza parcele, sitasinzia, sitalala. Imani umeitupa tayari. Au sinzie na ulale tu unatafutana na parcele. Mungu akitaka kutupatia, si lazima tutie nguvu zetu. Si lazima hata tungoe kujitracasser sana pour tupate vile tuko tunatafuta. Lakini atuambia tukipata tu chakula na mavazi tutosheke. Kwa sababu mwimbaji kunaimba se jana imetoweka na leo Mungu anajua ninahitaji nini.
Ndio.
Ya jana, waza kwanza ya jana, jana ulikuwaka
Mm.
ulifikia ndani ya siku ya leo ai nguvu yako, akili yako. Eti jana imetoweka na leo Mungu anajua ninahitaji nini. Tunaona Abrahamu ndani ya Biblia.
Zako. Ukilala usiku huko unaomba, unajifikiria utakuja saa ngapi? Nende niangalie maferme zangu. Watajiri akili zao zinakuwa tu safi safi pepe. Sio mubaya kutajirika. Kutajirika ni vizuri sana, na Mungu hakutuumbaga tu tukuwa maskini.
Amen.
Alituumbaga juu kila kitu kiko huku kyote ni cha kwetu. Ni baba yetu na vyote alivyo navyo ni vya kwetu. Kutajirika haiko mubaya, lakini utajirike na valeur. Tajirika na ukamate ule tajiri wako kuwa na maana. Wengi wakikuwa na utajiri wanaona kama kwenda kanisani it makes sense. Wakiwa na utajiri wanaangalia kwenda kanisa tulishaviacha zamani, hatuna lazima na huyo Mungu, hatuna lazima naye, tulishakatajirika. Mnakuwa tu safi pepeo mdunia, mnahesabu kama Mungu under control ya Jesus. If he says no, stop, your life is stopped from now. Nani mwatakuzuia? Ni nani mwatakuzuia? Eti wengi watatengana na Mungu, wengi watatengana na imani kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya tamaa. Tunaona Yuda alikuwa na tamaa. Yuda ndio alikuwa anachunga pesa, yeye ndio alikuwa caissier. Alifikiria mlivyo ya kumsaliti Yesu. Juma alimpatia 35 dolari kama 35 kama 35 coin kama nini, I don't know. Akakubali kumsaliti mtu mwenyewe wako wanakula naye chakula cha roho, mtu mwenyewe anakufunulia habari za mbinguni. Saa vile na leo watu wanasalitiana. Yuda akamsaliti Yesu, akamtoa akufe tu juu ya mali. Na zile pesa alipozipata hakuishi, naye akakufa, akatoka. Njoo Mungu atuambia kwa sababu hatukuja na kitu na hatutarudia na kitu. Tutosheke na turizike na yale ambayo tunapata kwa siku ya leo. Kama ulitumika shift ya leo, upange mipango yako kwa ile shift ya leo, usipange mipango mu shift ya kesho. Usipange mipango yako mu mashift zile zitakuyaka, jua uweke moto utapata. Daudi ndio yuko nasema, unifundishe kuzihesabu siku zangu za kuishi ili nijipatie moyo wa hekima. Watu wanahesabia magari, unahesabia pesa, unahesabia watoto wako, unahesabia wajukuu wako, unahesabia maparsele, unahesabia kila kitu chenye uko nacho, lakini unashindwa kuhesabu siku zile zinabakia. Unifunze kuzihesabu siku zangu za kuishi ili nikajipatie moyo wa hekima. Unifunze kuzihesabu siku zangu za kuishi, nikajipatie moyo wa hekima, nikatembee na utaratibu, nikatembee na hekima, nikatembee na maarifa, nikatembee na ujuzi, nikatembee kama vile mtu mzima. Tunashindwa kuzihesabu siku zetu zenye zinabakia kwa sababu ya mambo ya ulimwengu. Vitu vya ulimwengu vimepofusha watu. Vitu vya ulimwengu vimeacha watu walale. Vitu vya ulimwengu vimeacha watu waone kama vitu ni vitu viko na valeur kumshinda yule mwenye aliwatia ndani ya dunia. Kwa sababu vitu visingelikuwa na valeur kwetu sisi, tungeanza kwanza kumtia Mungu mbele. Tungeanza kwanza kupatia Mungu valeur. Eti utaua pamoja na kurizika. Na wakati mwingine huko unakuja kanisani, watu wenyewe wakuji kanisani wanakuona wewe kama auenezi. Na wakati una respecte programu za kanisa, una respecte poste yako yenyewe Mungu alikutiaka yeye, wengine wanakuona kama wewe auenezi.
Hivi. Vyenye mimi niliongeaka na Mungu, haiko ndio venye mama Rehema aliongeaka na Mungu. Vyenye Pastor Theo aliongeaka na Mungu, haiko ndio venye Mama Gertrude aliongeaka na Mungu. Gisi Mungu alikuwa anatembea na Elia, Elisha, Abrahamu, Isaka ilikuwa tofauti kufatana na wito, kufatana na mzigo. Njoo kwa maana wewe mwenye uko hapa, usiangalie mwenye nakurudisha nyuma. Usiangalie wale wenye wanabakia kunyumba. Wewe uzingatie sana na kujua kwamba uko nani. Ukujua uliitwa ndani ya dunia kwa sababu gani? Tulikuja ndani ya dunia kwa sababu ya misio. Tuko wa missionnaire. Wewe mwimbaji uko pale uko missionnaire. Evangeliste uko missionnaire. Wewe Mkristo muonekana pale unasikia neno la Mungu uko missionnaire. Pastor uko pale unaikala uko na missionnaire. Kila mtu anapaswa kuitimiza huduma yake. Tusikale ndani ya distraction kwa vitu vyenye vitapita. Hii dunia itasukuliwa na moto. Eti hakuna kitu na shida na mabaya yote hapa chini ya jua ni mali. Shida ya mabaya hapa chini ya jua, mabaya yote hapa chini ya jua ni mali. Mtu akishakuwa na mali, Mungu anakutoa maeskalia ya chini na kutia maeskalia ya pili. Yoyoma. Paulo hapa yuko naambia watu amefunzwa kuwa na mengi, amefunzwa kuwa na madogo, amefunzwa kulala njaa, amefunzwa kushiba, amefunzwa kukosa na amefunzwa kupata. Hii ni maisha ya disiplini. Eti nimefunzwa kulala njaa, nimefunzwa kushiba, nimefunzwa kupata, nimefunzwa kukosa, nimefunzwa kuwa na vingi na kuwa na vidogo, na yaweze yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio pale niliwaambia, usipokuwa na disiplini wewe mtu wa Mungu hauwezi kumpendeza Mungu. Nimefunzwa. Mtu wa Mungu anapaswa kufunzwa. Yale yenye tulipitia huko ndani jana yalitufunza mengi. Kule kwenye tulipita mudesert tulifunzwa mengi. Kwa nini yale ambayo tumefunzwa tunaitia nyuma, tunayasahau? Yale tulipitia ndani ni masomo ilikuwa inatutengeneza. Hata tukifika ndani ya vitu mingi, vitu vya mingi, roho yetu haitababaika.
Mm.
Tumefika kwa vya mingi, lakini tunakutana pia na tuko roho pia inahangaika na haitosheki.
Mm.
Nataka kumaliza pastor. Ukiangalia kitabu ya Mathayo 6:24 iko nasema ya kwamba hakuna mtu anaweza kuwatumikia mabwana wawili. Sote utampenda huyu, umkatae huyu. Utamheshimu huyu wala umdharau huyu. Ukitaka kupenda mabwana wawili haiwezekani. Uko na roho moja, utadiviser par deux comment? Na yeye anasema tumpende Bwana kwa moyo wetu wote. Tunaona ndipo na mabibi mbili, atakuwa tu na parti pris yenye anakuwaka nayo. Atakuwa na mwanamke mwenyewe akikila kenye iko nacho anapenda kimupatie juu amfurahishe, kwa sababu ule ndio mwenye anapenda sana kushinda ule wa pili. Hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili, na hakuna gisi ushimame mwa hii njia, ushimame na mwa hii, uende huko chali moya, utapasuka. Utapasuka. Ukirudi ndio wanasemaka sasa maira biliana ni fisi. Njia mbili zilishindaka fisi. Ndio tuko hapo manchi ambayo tuko mashifti tofauti. Lakini kama una shifti ya dimanche, nenda kanisani. Ukimaliza miezi kabla uende kanisani, imani inashukaka. Ile imani yako inaenda inashuka na inapotea kabisa, na wanakusahau kama uliwahi kuwa mwamini. Acha tusome verse ya mwisho. Waefeso 5:5-6. Ndio ya mwisho na mimi natoka, naona pastor ashanipatia wali, lakini mhubiri ya nataka maliza.
Tuko na meza ya Bwana tafadhali. Nilikupatia 30.
Nataka maliza. Ile ndio ya mwisho.
Mm.
Waefeso 5:5-6 utatusomea. Mwenye amepapata tusomee, pardon.
5:5-6 inasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa sababu hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Mtu wa tamaa, mtu wa usharati hawezi kumpendeza Mungu, na kwa sababu ya hiyo hasira ya Mungu inawajia wana wa uasi. Mungu atusaidie tutoke ndani ya uasi tumpendeze yeye. Basi neno lilibakie kwa kwangu. Mungu awabariki.
Amen.